Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Jinsia kwa mashirikiano ya UNFPA wanaendelea kutoa elimu ya udhalilishaji ili kuweza kumaliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji visiwani Zanzibar. Akizungumza na Zenj TV Online katika mafunzo ya udhalilishaji kwa wanafunzi wa skuli ya msingi Madungu, wilaya Chake Chake Pemba, afisa elimu wilaya Chake Chake Pemba, Burhan Khamis Juma amesema ili kuweza kugundua vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi ni vyema walimu kukaa na wanafunzi kwa karibu ili kujua tabia na aina ya michezo wanayocheza wakiwa katika mazingira ya skuli.
Ambalo sisi tunapaswa kama mwalimu ni kuweza kufahamu tabia zote za kijana ambaye anazunguka nazo hizo tabia, iwe ya michezo, iwe maisha ya nyumbani, maisha ya skuli na maisha ya darasani. Kwa jambo la kwanza, walimu wafahamu tabia za watoto wao, wafahamu michezo mbalimbali ambayo watoto wanacheza, ili katika michezo hiyo waweze kutathmini ni ipi ambayo watoto wanapaswa kuendelea nayo na ipi ambayo hawapaswi kuendelea nayo. Ile ambayo inawajenga kitaaluma, kiakili, waendelee nayo. Ile ambayo inayowaharibu na kuwapotezea dira yao, basi waitulize na waweze kukoma nayo. Hata Wizara ya Elimu nayo kwa upande wa wizara kwa ujumla inawasisitiza sana walimu katika hilo, na viongozi wa Wizara ya Elimu mara nyingi wako mstari wa mbele katika suala zima la kupinga udhalilishaji kwa namna moja yoyote ile ama nyingine.
Naye mkuu wa idara ya jinsia na watoto Pemba, Mwanaisha Ali Masud, ameomba wazazi na walezi kuwadhibiti watoto katika maeneo hatarishi hasa katika kipindi hichi cha msimu wa karafuu ili kuweza kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji.
La udhalilishaji kupitia maskulini na jamii, ili kuelimisha jamii kwa ujumla iweze kufahamu aina za udhalilishaji na namna ya kujikinga na udhalilishaji na kuweza kuyatambua yale maeneo hatarishi ambayo yanapelekea au viashiria vya udhalilishaji. Kwa hivyo kupitia idara ya jinsia na watoto, elimu hiyo inatolewa siku hadi siku kuona kwamba jamii yote nzima inafahamu maana kamili na utekelezaji na namna ya kujikinga na udhalilishaji. Matukio haya ya udhalilishaji kisiwani Pemba tunaweza kusema kwamba yapo, lakini sio mengi sana ukilinganisha labda na wenzetu yanapojitokeza. Kwa hivyo jitihada tunayo, tunaendelea kuifanya jitihada hiyo tukishirikiana wizara una viongozi mbalimbali, polisi, watu wa wizara ya elimu, watu wa DPP, viongozi wa dini nao hawako nyuma katika kuelimisha masuala hayo ya udhalilishaji ili kuiona jamii yetu inaishi katika hali ya usalama na upendo na mashirikiano ya kutosha. Haya, tunatoa tu ushauri kwa jamii zaidi, hasa wazee, kuweza kuwadhibiti watoto ili wasiende katika maeneo ya karafuu, au na kuwaelimisha zaidi kwamba wakiambiwa kitendo hicho wafanye, wasifanye, waweze kujikinga na waweze kukataa kwamba wasifanye kitendo kiovu.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.